Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story leo kagusa sehemu mbaya kwa Tanasha.
Bana, unajua Tanasha aga mwongelei. Huwa anamwongelea mara moja moja, lakini nashangaa leo kamvaa bana Tanasha.
Kagusa kwa Tanasha.
Na hajui kwamba Tanasha ana timu yake ambayo ni moto sana. Timu Konki, timu ya hatari.
Timu hatari.
Ana mashabiki zake ambao huwa hawataki mambo, hawataki mazoea ya kumwongelea Tanasha. Tanasha unajua ni mdada fulani ambao huwa sio mtu wa mitandao kujibizana na watu, kuongea hivi na hivi.
Kweli.
Hata kama mtamuongea anaweza akawajibu, lakini akajibu kwa mafumbo na mkabaki tena hamuelewi, mkaisema ba hii hatuhusu, kumbe kawajibu nyie. Unaona? Kwa ni mtu
Na Karima Story kumpost Tanasha ni
mara moja moja sana, yani anaweza mara moja, yani kwa mwezi anaweza katokea hata mara moja au isitokee kabisa kwa mwezi, ikapita free hajamposti. Lakini siku hizi naona ameanza kuwa anamposti Juma Lokole, naye naona anakuwa anaposti mara moja moja hivi, yani sivyo anakuwa anagusia gusia waone, je, huyu dada naye waga na mind? Wanakuwa unajua ni kumtafuta mtu. Ngoja hivi hivi tukimtafuta Tanasha, tukimpost Tanasha, tukaongea hivi, hawezi akamind na yeye akaja unajua atakuta hata Zari wanaanzaga hivi hivi. Akawa anaposti Zari, ana test mtambo, mara Zari akawa anajibu asema ah, kumbe huyu na mind, ngoja nipite naye hivi hivi. Lakini Tanasha ni mtu kufikia mpaka tu akareact, akaja juu akakujibu, basi ujue umemkera, umemfikia hatua mpaka sasa imemfika hapa shingoni, tunasema imenifika hapa.
Imemkera vya kutosha, au sio?
Kabisa.
Sasa Tanasha bwana, jana aliweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, kama ambavyo inaonekana hapo, design fulani hivi, mshono fulani hivi au nguo fulani hivi ambayo binafsi sikuielewa,
Hiyo si ni yani ni trouser ambayo ni kama jinsi hivi, ila ni pana, sijui ni mshono.
au ndio ile juu pima chini kadiria,
Bonge la swala za zamani sana hizi. Walikuwa wanavaa wale wanamuziki wa zamani sana, zile bendi za zamani. Ukuta madada wale wa Kongo, unakuta huku chini imemwaga, alafu huku juu kidogo inakuwa imebana.
si tunaita juu pima chini kadiria.
Okay.
Sasa Karima Story bwana amechukua hiyo picha na kuja kumposti, alafu na kusema kwamba Yondo sister.
Mwanamuziki wa zamani sana.
Yondo sister. Akacheka sana.
Kwa anamuita Tanasha, anamuita Yondo sister.
Yondo sister. Alafu akasema kwamba dada kavurugwa na ujio wa Zari.
Ah, kale mastori jamani.
Dada na ujio
Kavurugwa baada ya kusikia Zari the Boss Lady katua Bongo.
akaanza kuvaa kiondo sister.
Ameanza kuvaa kiondo sister, hawamuelewi.
Anasema kwamba au Tanasha, kwani wa Kenya hamtaki kumleta mtoto State House?
Tanasha au wa Kenya hamtaki kumleta mtoto aje nyumbani kwa baba State House.
State House.
Hatari sana.
Kwa White House.
Nyumba ya Mondi State House inaitwa. Hatari sana.
Anasema kwamba lakini kusema ukweli haujapendeza.
Hajapendeza. Unajua pia kuna watu wengi ambao niliona hata kabla hajaposti Kalima Story kwamba alipokuwa amevaa hizi nguo Tanasha kwanza kusema mbona hajapendeza. Kuna wengine wanasema yani mimi simuelewagi mavazi yake mwanamke si vipi sina kwaje kwaje. Kwa maana yake watu wengi wamempinga kwa hiyo vazi alovaa hajapendeza. Kwa hao watu hawajui.
Tanasha ni mwanamitindo. Na
Alafu sio kila nguo unavaa lazima upendeze. Saa zingine unavaa kujistiri. Siku iende inapita.
sio lazima upende.
Sio kila nguo lazima upendeze.
Kuna jamaa fulani hivi anasemaje, zile nguo ambazo hapo unavaa wakati unafua, yule ndo wewe.
Yaani kama umefua sababu unakuwa umejiachia nini, ndio wewe ulivyo. Kabla hujaoga, hujajibadilisha, hujajitengeneza, yule uliko nafua ndio wewe, ndio maisha yako.
Sasa hapa naona huyu hapa anasema kwamba ndo maana kaachwa kwa nguo hizi.
Kwa sababu ndio maana hajapendeza, ndio maana kaachwa. Hatari sana. Maoni yao, lakini maoni yao.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wewe ni mjinga nini? What about your boss? Hata haonekani. Fala wewe.
Hapo unajua umeingia chaka, yaani umeingia kambi ya jeshi ya nchi nyingine.
Ya Kenya.
Alafu unaanza kumuongelea Tanasha kwamba eti ndio maana kaachwa kwa nguo hizi. Wakenya wakaanza kujibu. Wako moto.
Huyu mwingine anasema kwamba you are so bitter my friend, but why put that energy? Kuna anasema kwamba mbona umepanic brother? Kwa sababu kwamba kaangalie heri Tanasha wetu ako na mtoto. Hujui kama utawahi pata kwamba hujui kama utawahi pata hata mmoja. Mbu wewe. Anasema kwamba haumshindi na lolote. Tanasha huyo ni kiboko ya marembo wote.
Kwamba bora Tanasha yuko na mtoto, Wewe hujui hata utampata mtoto
Ipo na mtoto. Utampata lini? Kwa maana je, kama ana mtoto Ni watu.
Kama mtoto.
Insta hii ni moto.
Sasa kwamba mbona Mondi ali kukazania ili mfanane na kwamba Zuchu. Okay, anasema kwamba mbona Mondi alikazania Zuchu ili afanane na akagoma na uso wako mbovu kama koko ya koma. Hey.
Kwa huyo aliye comment anatumia jina la Zuchu.
Anatumia nani jina la official Zuchu.
Kwa maana yake Ndio maana huyo amekuja comment akasema kwamba hivi ndio maana wewe utazaa hata nini, anahisi labda ni Zuchu.
Maana yake ni shabiki wa Zuchu. Anahisi
Anahisi ni Zuchu.
Kwa sasa kwamba she's beauty with brain. Anasema kwamba huwezi ukashindana na, kwamba hawezi kushindana na nyinyi hata kuimba amfikii. Anasema kwamba mke mwenzio ako na nyumba, ako kwa nyumba, ndio maana uendi tena kwa Diamond. Watu bwana wamevurugwa, wamezania huyu Zuchu.
Anahisi ni Zuchu.
Jamani, mimi mnasoma hata na kama.
Sio
Sasa kwamba wapi Tanasha hawezi vurugwa na libibi kama Lizali, yuko makini dada wa watu kabisa yani. Jamani,
kwamba hawezi akateteleka na kitu chochote. Ujio wa Zari ni kitu kidogo sana kwake. Kila mtu ana mind issue zake.
Kuna anasema kwamba wewe na Zari nani bibi?
Kalima story.
Yani huyu Watu wana click tu pale wanaenda kuangalia kwamba unafananaje, sura yako ikoje.
Huyu aliyejibu. Wanaenda kuangalia mbona umri umeenda kabisa huyu.
Kwa sababu kwamba mashavu kama pochi za mwenda wazimu, mpumbavu wewe. Kwa sababu kwamba oh, nyinyi ndo mnahoarisha sasa. Kwa sababu kwamba huyu dada hayupo sexy kabisa, ndo maana aliachwa. Hey, hey. Yeah, huyu hapa anasema kwamba du, watoto sasa hivi wamejua kuandika, mtoto wa Queen Darleen. Huyu jamaa anatumia Barikisi Hak.
Barikisi.
Account fake.
Iko moto.
Sasa kwamba kuna umbea, kumbe Tanasha anatoka na mbaba wa Kenya mwenye pesa nyingi sana. Eti ya kwamba kuna umbea, kumbe Tanasha anatoka na mdada Mbaba wa Kenya ana pesa nyingi sana.
mbaba wake.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, huo umbea vipi tena? Kwa sababu kwamba heri kuwa na mbaba mwenye akili kuliko kibenteni ambaye asiyekuwa na akili.
Bora kuwa na mbaba mwenye hela zake afu na akili zake.
Sasa kwamba suruali kama anayovaaga mama mkwe wake. Kwa sababu kwamba mama mkwe wake naye sasa
Mama Dangote pia nilimwona siku moja amevaa bonge la suruali.
Kwa sababu kwamba hivyo Tanzania mna kazi kweli ama ni umbea tu? Shameless. Kwa sababu kwamba kwa ajabu yeye hajali wala nini. Kwa sababu kwamba kioo hakidanganyi, mwenyewe kajiona kapendeza hapo.
Ikabidi aingie kitaa.
Na kuchukua picha.
Yaani yeye ukishajiona wewe mwenyewe umependeza, usitaki kumfurahisha mtu mwingine. Yaani wewe umemaliza mchezo kabisa. Nenda na katembee kale burudani.
Huyu hapa ameingia sana kwamba tutakuja tu, si ni mmoja baada ya mwingine. Unajua he is the father Abraham, he can handle many. Anasema kwamba we coming, acha Rukia arudi kwanza.
Wanarudi. Kwa wanakuja, watakuja kumleta mtoto baada ya Zari akishaondoka, na wao wanaleta mtoto kuja kumsalimia babake kwa Zamzam.
Wata watakuja. Ni Zamzam.
Da, tayari sana. Kumbe matukio ni mengi.
Anasema kwamba Zari ndo nani? Anasema kwamba endelea kuabudu binadamu, wacha wenzako wame move on, hujui amevaa nini. So tusimamishe mafuriko Tanzania au?
Kwamba ujio wa Zari ndo tuweweseke. Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.